La Mungu. Matukio kama haya yanatupa furaha, faraja, amani na upendo mkubwa. Tukio la nadhiri za kwanza za masista wetu hawa watatu watakaofunga muda mfupi ujao, tukio la furaha kwetu sisi wana Dodoma, lakini pia katika shirika na furaha kwa kanisa ulimwengu mzima, kwa sababu Kristo anajipatia watendakazi wengine wanaofanya kazi pamoja naye kwa karibu zaidi. Ndio maana hata sala yetu ya kwanza imejaribu kugusia na kutaja hilo, kumfuata kwa karibu zaidi. Na kuna msingi, kuna sababu, kuna mvuto wa pekee wa kutumia maneno hayo kwa karibu zaidi. Kila aliye Mkristo anamfuata Kristo kwa karibu, na ndiyo maana anafuata sheria na amri mbalimbali na mafundisho mbalimbali ya kanisa ili amfuate kwa karibu. Lakini kwa wanaojitenga kwa namna ya pekee kama ndugu zetu hawa watatu, wanamfuata kwa karibu zaidi. Na hivi msisitizo wetu juu ya karibu zaidi hauwezi kukoma, utaendelea kwa sababu wanaamua hivyo na sisi tunawaombea hivyo, wamfuate kwa karibu zaidi, tukiamini kuwa na tukijiridhisha kuwa yeye ndiye aliyewaita tangu siku hizo za nyuma kabisa, na anawaweka hapa ili wamsaidie, wawe vyombo vizuri ambavyo vitasaidia kuendeleza kazi ambayo yeye mwenyewe Bwana wetu Yesu Kristo aliifanya. Na ndio maana masomo yetu ya leo yanatupa mafundisho kadhaa. Lakini mojawapo katika fundisho hilo la somo la kwanza kutoka katika kitabu hiko cha kwanza cha Samueli, tunakuta wito wake Samueli. Lakini kuitwa kuna namna ngapi? Mimi kwangu ningeweza kusema tu kuwa kuitwa kupo kwa namna mbili. Ya kwanza, mtu anaweza akakuita kwa ishara, na hizi tunazitumia mara nyingi. Nikifanya hivi afu nikakwambia wewe, afu nikakwambia hivi, maanake unajua kuwa unapaswa kuja. Kwa hiyo naweza nikatumia ishara hiyo ya kufanyia hivi kuwa unakuja. Sasa samahani, kwa sababu kutokana na tamaduni mbalimbali za nchi na mabara, hizi ishara zinatofautiana. Nyingine inaweza kasema hivi kuwa anakuja, kumbe anakuambia sasa nenda. Hiyo inawezekana. Lengo langu sio kuchambua ishara mbalimbali ambazo watu wanazitumia, ila lengo langu ni kueleza kuwa mtu anaweza akaitwa kwa ishara. Hiyo moja. Lakini ya pili, mtu anaweza akaitwa kwa sauti. Nataja jina Kibozi, naam, nipo. Na wewe unaweza ukatajwa jina hivyo hivyo ukaitwa kwa sauti. Hizi ni namna mbili za kuita.